Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Dunia yasubiri tamko la Donald Trump kuhusiana na mradi wa nyuklia wa Iran. Wanawake Zimbabwe walio mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya majangili, tutakutana nao. Vilevile tutatazama nini hatma ya wakalimani wa Afghanistan waliosaidia wanajeshi wa Uingereza ambao mustakabali wao uko mashakani.
Na katika michezo, Stoke tayari wameshushwa daraja, lakini ni nani ataungana nao? Moto utawaka wakati Swansea watawakaribisha Southampton usiku huu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wakati wowote kuanzia hivi sasa, Rais Donald Trump wa Marekani anatazamiwa kutangaza ikiwa nchi yake itajiondoa katika makubaliano ya mpango wa nyuklia na Iran au la. Hata hivyo, mataifa ya Ulaya ambayo yalishirikishwa pia katika makubaliano hayo na Iran yanataka makubaliano hayo kuendelea kudumishwa. Ufaransa, Uingereza, Ujerumani na afisa mmoja mkuu wa Muungano wa Ulaya EU leo wamekutana mjini Brussels, Ubelgiji, na kusema inafaa mapatano hayo ya mwaka 2015 kuendelea kama ilivyopangwa. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Makubaliano haya yaliafikiwa baada ya miaka mingi ya uhasama kuhusiana na uwezo wa Iran kutengeneza bomu. Iran wakati wote imesisitiza mpango huu ni kwa matumizi ya amani, lakini hakuna yeyote aliyeamini hayo, na kwa karibu miaka 10 Umoja wa Mataifa uliiwekea vikwazo. Mapatano yaliwashirikisha wanachama watano wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na vilevile muungano wa EU. Uliitwa mpango kamili wa utendaji, Joint Comprehensive Plan of Action. Hasa ulihusu nini? Iran ilikubali kuangamiza sehemu kubwa ya mpango wake wa nyuklia na kuwaruhusu wakaguzi wa kimataifa kuchunguza kilichosalia. Hayo yalikuwa ni pamoja na kuangamiza akiba kubwa ya vinu vya kurutubisha uranium. Kwa kufanya hivyo, wataalamu waliamini Iran itachukua muda mrefu zaidi katika kutengeneza bomu siku zijazo, kucheleweshwa kwa miezi 2 hadi 3 au hata mwaka mzima, na kuipatia jamii ya kimataifa muda kulitatua tatizo hili. Kwa upande wake, jamii ya kimataifa ilikubali kuondoa vikwazo. Iran iliruhusiwa kupata mabilioni ya pauni ambazo zilikuwa zimezuiliwa. Iliweza pia kuuza mafuta zaidi katika soko la kimataifa na kuendelea na biashara kama nchi yoyote ile. Iran kwa upande wake inazingatia makubaliano, lakini makubaliano hayo siku zote yamekuwa na wapinzani. Israel na Saudi Arabia wanasema hayatoshi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema Iran haiaminiki.
Iran lied.
Iran ilidanganya sana.
Big time.
Donald Trump anasema ni makubaliano mabovu zaidi duniani.
Makubaliano ya Iran ni kati ya yale yaliyo mabovu zaidi na yaliyoegemea upande mmoja yakiafikiwa na yeyote yule.
Amekuwa akitisha kujiondoa hadi makosa anayoyafikiria yamesahihishwa. Je, haya ni makosa gani na yanaweza kurekebishwa? Kimsingi, makubaliano mengi yatakwisha baada ya miaka 10, 15 au hata 25. Kwa wengine hili ni tatizo. Makubaliano hayo pia hayazungumzii juu ya mpango wa makombora ya Iran au kile baadhi wanakifikiria kama hali ya uchokozi katika Mashariki ya Kati, katika maeneo kama Syria na Yemen. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Mzozo huo kati ya Marekani na Iran. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ametembelea China kwa mara ya pili katika muda wa miezi miwili na kukutana na Rais Xi Jinping. Kim amenukuliwa na idhaa ya taifa ya China akisema anatumai hatua za pamoja zitachukuliwa kuhakikisha silaha za nyuklia zimeangamizwa katika eneo hilo.
Mamlaka nchini Nigeria zimefunga kampuni tatu kubwa za dawa kwa kutotoa ushirikiano katika juhudi za kukabiliana na suala la uraibu wa dawa ya kikohozi yenye codeine. Hatua hiyo inafuatia uchunguzi wa BBC uliofichua kwamba idadi kubwa ya vijana wana uraibu wa dawa hizo zinazouzwa kwa njia isiyo halali na wafanyakazi wa kampuni za dawa. Nikol Pashinyan amekuwa akiongoza maandamano nchini Armenia. Amehutubia makumi kwa maelfu ya wafuasi wake katika mji mkuu wa Yerevan kufuatia kuchaguliwa kwake kama waziri mkuu. Pashinyan anasema atakabiliana na ufisadi. Pia ameahidi kuendeleza ushirikiano wa Armenia na Urusi. Zimbabwe ni mojawapo ya nchi zinazovutia zaidi barani Afrika kutokana na wanyamapori wake, lakini kivutio hicho cha watalii kimekumbwa na changamoto kubwa zaidi katika miaka ya hivi karibuni. Mauaji ya simba maarufu kama Cecil mwaka 2015 yalifunua kashfa za usimamizi mbaya na ufisadi katika sekta ya uhifadhi iliyodhoofika kwa kukosa ufadhili. Sasa wanawake wa nchi hiyo wamechukua mzigo wa kuhifadhi mojawapo ya mbuga zilizotumika zamani kwa mchezo wa uwindaji. Wameunda kikosi kinachojiita Akashinga, yaani mashujaa. BBC imekutana nao kama anavyotueleza Debula Kemoli.
Kwa miaka mingi hii imekuwa ni kazi ya wanaume kuchana vichaka vya mbuga na kukimbizana na majangili waliojihami na tayari kuua. Ni kazi hatari sana, na ndiyo maana kitengo hiki kipya cha kukabiliana na ujangili kilipoundwa, wengi walitilia shaka.
They just think that
Walidhani kuwa hatuwezi hii kazi. Walituona tu kama watu wanyonge, lakini nawajulisha kuwa wamekosea. Wamekosea kabisa.
they are totally wrong.
Eneo hili lilitumiwa katika mchezo wa uwindaji wanyamapori. Usimamizi mbaya na ujangili umesababisha kupungua idadi ya wanyama hapa, na wanawake hawa wanataka kubadilisha hilo, lakini kutoa ulinzi wa maili 100 mraba ya mbuga sio rahisi. Mradi huu unaofadhiliwa na wahisani unasimamiwa na mwanajeshi wa zamani aliamua hata wabagua wanawake katika kazi hii.
These women, most of them just wouldn't break.
Wengi wa wanawake hawa hawakati tamaa. Ilifika wakati tuliwalazimisha baadhi yao kuondoka kwa kuwa hakukuwa na aliyeshindwa mazoezi.
More aggression this time. The long-term solutions
Ukitaka suluhisho la kudumu, kwanza upate imani ya wenyeji, na njia bora zaidi ni kupitia wanawake.
through the women.
Damien aliwateua wanawake waliokuwa na wakati mgumu maishani, wengi wao wazazi wa pekee.
My former husband used to exploit.
Mume wangu wa zamani alinidharau sana. Alinikataza hata kutafuta ajira nilipotaka kujiendeleza. Lakini sasa niko huru. Nina uhuru wangu.
Freedom.
Leo wana mtihani kuwakamata majangili wanaodaiwa kuwaua ndovu 9. Na juhudi za kitengo hiki bila shaka zimetambuliwa. Kufuatia ufanisi wa wanawake hawa, binti yake Rais Mnangagwa, Tariro, amejiunga nao.
Uhifadhi wa wanyamapori una nafasi kubwa. Tunasema kuwa Zimbabwe imefunguliwa kwa biashara. Nadhani hii itakuwa muhimu sana kuinua sekta ya utalii ya taifa letu.
Katika taifa ambalo uhifadhi wa wanyamapori unapokea ufadhili mdogo zaidi kutoka kwa serikali, bado kuna mengi ya kufanywa. Lakini kwa sasa ni faraja kwa wahifadhi hawa kurudi nyumbani baada ya wiki 2 porini. Mradi huu unalenga kuanzisha vikosi zaidi za uhifadhi za wanawake pekee kote nchini, kukomboa sekta ambayo inatishiwa kudidimia. Debula Kemoli, BBC.
Matangazo yetu ya radio, kumbuka, unaweza kuyapata kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wakati huu wote kuanzia sasa, Rais Donald Trump wa Marekani anatazamiwa kutangaza ikiwa nchi yake itajiondoa au la katika makubaliano ya mpango wa nyuklia wa Iran. Mbuga za wanyama pori nchini Zimbabwe zimekumbwa na changamoto ya ufisadi na usimamizi mbaya katika miaka ya hivi karibuni. Wanawake nchini humo sasa wamechukua mzigo wa kuhifadhi mojawapo ya mbuga zilizotumika zamani kwa mchezo wa uwindaji.
Wakalimani wa zamani wa Afghanistan waliowasaidia wanajeshi wa hapa Uingereza katika vita wameomba usaidizi kutoka serikali ya Uingereza kupewa hifadhi na familia zao. Wiki iliyopita Wizara ya Mambo ya Ndani ilitangaza kuwa itawafutia baadhi yao ada inayotozwa kwa vibali vya wageni kuishi katika nchi hii. Takriban wafasiri 700 waliomba hifadhi lakini wamepewa vibali tu vya miaka 5 peke yake. Wengi wameshindwa kusafirisha familia zao kujiunga nao, lakini pia kuna zaidi ya wasafiri wengine 2,000 ambao wamenyimwa kabisa hifadhi Uingereza. Dayo Yusuf anaeleza zaidi.
Abdul Wakil anamlea mwanawe mkubwa peke yake. Ni zaidi ya miaka 2 sasa tangu aje Uingereza kutoka Afghanistan alikofanya kazi kama mkalimani wa wanajeshi wa Uingereza. Lakini anasema ilikuwa ghali sana wakati huo kuisafirisha familia yake nzima, na sasa yeye na mwanaye wanateseka kwa kuwakosa.
They told me that you
Waliniambia kuwa naweza kuileta familia yangu nzima baadaye, lakini nilipofika hapa nikagundua kuwa ni vigumu sana. Nikimwona mwanangu anapata wakati mgumu sana. Nimeambiwa kuwa alimweleza mmoja wa wanafunzi wenzake shuleni kuwa anazingatia kujidhuru kutokana na msongo wa mawazo. Anatamani mama yake.
Mamia kadhaa ya raia wa Afghanistan waliajiriwa na wanajeshi wa Uingereza kama wakalimani wakati wa vita nchini mwao. Sura zao hapa tumeficha kwa sababu wengi wao wametishiwa kuuawa na wapiganaji wa Taliban kwa ajili ya kazi yao. Baadhi ambao maisha yao yalionekana kuwa hatari zaidi walipewa hifadhi nchini Uingereza. Mapema wiki hii, waziri mpya wa Uingereza wa masuala ya ndani Sajid Javid alitangaza kwamba wale waliopewa vibali vya miaka 5 wataweza kupewa hifadhi ya kudumu kuishi Uingereza bila kutakiwa kulipa ada inayoulizwa ya zaidi ya pauni 2,000. Habari hii imepokewa vyema na Muhammad Haris ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha wakalimani wa Afghan kama yeye nchini Uingereza.
When we came over here, nobody even welcomed us.
Tulipofika hapa hakuna aliyetukaribisha. Unajua kusema karibu, sisi ni wawakilishi wa jeshi. Mlitufanyia mengi nchini Afghanistan. Tunawashukuru sana, asanteni. Lakini la, hakukuwa na yeyote. Kwa hiyo tulijihisi upweke hapa.
Muhammad Haris ni miongoni mwa wachache waliobahatika kusafiri Uingereza na mke wake, na sasa anataka kuona familia zaidi kama yake zikiunganishwa na jamaa zao.
Naam, na sasa twende Marekani katika ikulu ya White House kumsikiliza Rais Donald Trump ambaye anazungumza hivi sasa. Tumekuwa tukisubiri hotuba yake hiyo kusikia anasema nini kuhusiana na msimamo wake kuhusiana na makubaliano ya swala la Iran kutengeneza nuclear.
Fact, the deal allowed Iran to continue enriching uranium and over time reach the brink of a nuclear breakout.
Alisema jana kwamba leo atatoa tamko lake na msimamo wake. Kumbuka kuwa Ulaya wao wamesema wanaunga mkono makubaliano haya ingawa kuna hitilafu kidogo, lakini Trump ameonyesha wasiwasi sana mkataba huu ambao ulitiwa saini na Rais Barack Obama katika kipindi cha utawala wake.
The deal lifted crippling economic sanctions on Iran in exchange for very weak limits on the regime's nuclear activity. No limits at all other malign behavior, including its sinister activities in Syria, Yemen, and other places all around the world.
Hebu tumsikilize kidogo.
In other words, at the point when the United States had maximum leverage, this disastrous deal gave this regime, and it's a regime of great terror, many billions of dollars, some of it in actual cash, a great embarrassment to me as a citizen and to all citizens of the United States. A constructive deal could easily have been struck at the time, but it wasn't. At the heart of the Iran deal was a giant fiction that a murderous regime desired only a peaceful nuclear energy program. Today, we have definitive proof that this Iranian promise was a lie.
Rais wa Marekani huyo Donald Trump akianza kuzungumzia makubaliano hayo ya Iran na nuclear ambayo yaliingiwa na Ulaya pia yalikuwa yakiunga mkono. Tumlete Mohamed Isa, mchambuzi wetu wa siasa za Mashariki ya Kati, kulizungumzia swala hili. Mohamed Isa, asante sana kuweza kuzungumza nasi. Bado hajatamka rasmi kabisa kitu gani ambacho anacho moyoni mwake. Tumekuwa tukimsubiri akituweka roho juu tangu jana. Lakini ikiwa Marekani itajiondoa katika mkataba huu, kutakuwa na athari gani?
Athari, Salum, ziko wazi kwamba Iran, kama ambavyo nimemsikia Donald Trump akizungumza hapo, kipindi hiki cha makubaliano haya Iliweza Iran kufanya biashara na miamala mbalimbali ya kiuchumi kiasi ya kujiongezea nguvu kubwa za kiuchumi, nguvu ambazo zimewezesha Iran iweze kuwa na uwezo wa kuingia kijeshi katika mapigano ya kule Syria na pia kule Yemen, wakiwasaidia Wahouthi na hata wale wapiganaji wa Hizbullah. Kwa hivyo kwa kweli ikiwa Donald Trump, na haina shaka ninavyomjua ni kwamba lazima atavunjilia mbali mapatano haya, yatageuka Mashariki ya Kati itageuka tena kuwa katika hali ya wasiwasi mkubwa kutokana na kwamba Iran nayo haitokubali kufanyiwa hivyo.
Lakini Mohamed Issa, tatizo lake Donald Trump hasa ni nini? Kwa sababu tukiangalia Umoja wa Ulaya, Ujerumani, Uingereza zinaunga mkono makubaliano haya. Tatizo lake hasa ni nini? Ni huo mkataba au ni mtu aliyofanikisha huo mkataba, Barack Obama?
Inawezekana ni vyote, Salum, kwa sababu vyote kwa kuwa kwa kweli Donald Trump hajaonyesha kumkubali mtangulizi wake Rais Barack Hussein Obama kama ambavyo marais wanavyotegemea kuwakubali wenzao waliotangulia, akimkosoa toka akiwa madarakani mpaka baada ya kutoka madarakani. Hilo ni moja, lakini la pili ni kwamba huu pia ni mwaka wa uchaguzi ule mdogo, mchaguzi wa kati kule Marekani, na ilikuwa ni ahadi ya Donald Trump katika uchaguzi kwamba kama ataingia madarakani atafutilia mbali mapatano hayo ya programu ya nyuklia ya Iran. Lakini kingine pia ukiangalia nyuma, Iran yuko Syria na Donald Trump anatuhumiwa kwamba aliungwa mkono na Putin wakati wa uchaguzi wake. Kwa hivyo kama atavunja makubaliano haya, kimsingi ni kama vile anagombana na Urusi, jambo ambalo litamuondoa katika tuhuma za kuonekana kwamba yeye aliwekwa madarakani kupitia ule udunguaji wakati wa uchaguzi wa Marekani.
Na sasa tukitizama hata jana tuliona jana Boris Johnson, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, alikuwa Marekani na kama akawa anampa ujumbe wa moja kwa moja Donald Trump asijitoe. Hii itaigawa vipi Ulaya na Marekani?
Hakika ninachokiona hapa ni kwamba Donald Trump anataka kuirejesha Marekani ile ya zama zile, Marekani ambayo hata mataifa ya Ulaya yalikuwa yanaamriwa nini cha kufanya. Jambo ambalo lilipotea wakati wa Rais Barack Obama ilikuwa ni swala la kushauriana zaidi na mapatano kati ya Ulaya na Marekani. Sasa kwa huu mwendo anakwenda nao Donald Trump anataka kurejesha Marekani kama ile ya zama za vita baridi. Inachokisema ndicho ambacho kinafanywa na washirika wake, na badala ya sasa kukaa kujadiliana. Kwa hivyo Donald Trump kwa mara nyingine anataka kuonyesha kwamba Marekani ni mbabe wa dunia na pia kupeleka ujumbe kwa Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini, kwamba na wewe ukifanya mchezo utakuwa kama ambavyo tutakavyoifanya Iran.
Mohamed Issa, asante sana kwa uchambuzi wako huo, na tutaendelea kufuatilia kusikia Donald Trump anasema nini kuhusiana na swala hilo la Iran. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke na habari ambazo zimetufikia hivi sasa ni Rais Donald Trump ametangaza kuwa Marekani itajitoa katika makubaliano yale ya mazungumzo na Iran kuhusiana na swala lake la nyuklia. Taarifa zaidi kwenye bbc.com/Swahili. Na sasa tuende kwake Beryl Wambani kwa habari za michezo. Beryl.
Asante sana Salim. Tunaanza na ligi kuu ya England ambapo usiku wa leo kutakuwa na mgaragazano kati ya Swansea na Southampton ili kubaini ni nani atashushwa daraja mwishoni mwa msimu huu. Wamesalia na mechi mbili huku kila mmoja akiwa na alama 33. Ndugu wawili Jordan na Andre Ayew watakuwa na matumaini ya kushinda kwani timu yao sasa iko katika nafasi ya 18 katika jedwali. Ushindi wa upande wowote utawafanya West Brom kushushwa daraja. Ushindi kwa Southampton utawahakikishia wametoka motoni kutokana na kuwa na mabao zaidi, lakini bado wana mechi dhidi ya Manchester City siku ya mwisho ya msimu.
Two games to finish the season.
Tuna mechi mbili tu kabla ya msimu kufika tamati na alama 5 tu zaidi ya timu ya mwisho. Kwa hivyo tutapambana ili kuona tutakachoweza kupata. Timu yangu ina makali zaidi na hasa wakati tunacheza tukiwa nyumbani.
Baada ya kubeba kombe la ligi kuu ya England msimu huu mwishoni mwa wiki, kiungo wakati wa Manchester City Yaya Toure ataaga timu hiyo baada ya miaka 8. Lakini meneja Pep Guardiola anaamini kwamba Yaya Toure anaweza kucheza tena katika ligi hiyo msimu ujao. Mechi ya kesho dhidi ya Brighton itawapa fursa City kumwaga kwa heshima mmoja wa wachezaji wao wakuu. Mchezaji huyu kutoka Ivory Coast ataondoka mwishoni mwa msimu.
The football players make the clubs big.
Wachezaji ndio hufanya klabu kuwa na hadhi ya juu, na bila shaka yeye alikuwa na bado ni mmoja wa wachezaji muhimu sana katika historia ya klabu hii. Kwa hivyo natumai tutakuwa na mechi ya kufana ili kumpa tunu. Kesho tunacheza kwa ajili ya Yaya.
Shirikisho la soka la Rwanda limelazimika kuahirisha kombe la CECAFA kwa wanawake lililotarajiwa kuanza mwishoni mwa wiki hii, yani Mei tarehe 12. FERWAFA inasema bado inasubiri usaidizi wa kifedha kutoka shirikisho la soka la Afrika Mashariki na Kati CECAFA. Tarehe mpya za mashindano bado haijaamuliwa. Tumalizie na mpira wa kikapu ambapo historia imejirudia baada ya Cleveland Cavaliers kuwatoa Toronto Raptors katika mchezo wa mtoano kwa mara ya tatu mfululizo. Ulikuwa mchezo mwepesi kwao na hii inamaanisha watakuwa wamepumzika vya kutosha tayari kwa ajili ya fainali dhidi ya Boston au Philadelphia. LeBron James alipachika pointi 29 kwenye ushindi wao wa pointi 128 kwa 93. Wameshinda kwa jumla ya mechi 4-0. Ni hayo tu Salim katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, daima magauni yanayovaliwa katika tamasha la Met Gala huwa ya kuvutia sana, na mwaka huu ndio hali kadhalika. Mtindo na fikra ya Kikatoliki ndio lilitengwa katika tamasha hili. Magauni kuwa ya kidini na mishono na magauni ya Papa ndio yalionekana kwenye zulia jekundu. Suluma Kasim anatusimulia.
Angalia uzuri huu. Hii ni ngazi ya kuingia katika tamasha ya Met. Mwaka huu imelenga mambo ya kidini, msalaba ya vito, majoho yote yamehodhi katika kwenye zulia jekundu. Mavazi ya mwaka huu ni kuhusu mambo ya kiungu kwa mtazamo wa madhehebu ya Kikatoliki. Hivyo watu maarufu wote wa Hollywood, wana michezo, wana muziki, wote wamevalia rasmi. Angalia, kila mmoja anaonekana ehe.
Nafikiri fikra ya kuvalia hivi ilikuwa kama mchezo tu, lakini ina maana kubwa sana. Kwa kweli inafurahisha na kuna mengi unayoweza kufanya kwa ubunifu wa aina hii.
Kila mmoja akavalia kupita mwenzake, lakini Rihanna aliwavutia watu zaidi kwa gauni lake lenye vitu vya thamani vya kumeremeta. Yeye alikuwa ni mmoja ya wenyeji wa tamasha hii pamoja na Donatella Versace na Amal Clooney ambaye amevaa kanzu iliyotengenezwa kwa jalbosi na vigae vilivyotiwa rangi.
Sio rahisi kuweza kugeuka.
Kila kanzu inamshinda mwenzake. Usiku huu mtindo ulikuwa mingi tu.
Ni kuhusu wabunifu wa mitindo kufanya kazi bila hofu, kubuni kitu ambacho kawaida huwezi kufanya.
Ni usiku wa miujiza, unajihisi kama Cinderella anapanda ngazi. Pia hali ya kuvalia, yani ni kama ndoto.
Makao makuu ya Papa Vatican imefurahia tamasha hii, hata amewazima wabunifu vitu vya thamani ikiwemo taji lenye almasi 18,000.
Mwaka huu tumeshauriana na Vatikana kwa muda mrefu sana. Ni jambo zuri sana kuleta pamoja mavazi na vitu kutoka Vatikana.
Tamasha hizi mara nyingi huwa na matukio ya kushangaza na mitindo nayo ndiyo yenyewe hasa. Suluma Kasim, BBC.
Mwisho wa Dira ya Dunia. Usiku mwema, alamsiki.